Dunia ya leo imejaa kelele, starehe na kasi ya maisha. Wengi wanazidi kupoteza sauti ya ndani, ile sauti ya utulivu inayotuita kurudi kwa Muumba wetu. Tumejaza maisha yetu na mambo mengi, lakini mioyo yetu imebaki mitupu. Tumeamini kuwa mafanikio ya kweli ni gari, nyumba au umaarufu, lakini kwa ndani tunahisi huzuni isiyoelezeka. Je, ni kwa nini tunaamka kila siku tukiwa wachovu rohoni? Kwa nini tunatembea na hofu, wasiwasi na uchungu wa ndani usio na jina? Majibu yapo katika kile tulichokisahau: maisha ya utakatifu na nguvu ya sala. Kwa sababu ukweli ni huu: hakuna utulivu wa kweli bila Mungu na hakuna ulinzi wa kweli bila maombi. Katika tafakari ya leo tunasema kuishi maisha ya utakatifu si jambo la kale au la watakatifu walioko vitabuni. Ni wito wa kila mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Utakatifu ni moyo wa kutafuta yaliyo ya kweli, ya haki na ya kumpendeza Mungu, si kwa kujionyesha, bali kwa kumtafuta yeye kwa kweli. Katika kizazi kilichozama kwenye tamaa, ufisadi wa maadili na tamaa ya haraka, watu walioko safi moyoni huonekana kama watu wa ajabu. Lakini ndivyo ilivyokuwa tangu zamani. Wale wanaochagua njia nyembamba huwa wachache, lakini ni wao wanaouona uso wa Mungu. Kuomba ni kama kupumua kwa roho. Bila maombi mtu huishi kwa akili zake, nguvu zake na mipango yake. Lakini kupitia maombi mtu huunganishwa na mbingu, hujifunza kutulia hata wakati wa dhoruba, hujifunza kusema mapenzi yako yatimizwe, e Bwana wa majeshi, hata wakati mambo hayaendi kama yalivyotarajia. Maombi si maneno ya kurudia rudia tu, ni mazungumzo kati ya mwana na Baba. Ni nafasi ya kuachilia mzigo, kupewa hekima na kujazwa tena na nguvu mpya. Watu wengi wanashindwa kuishi kwa utakatifu kwa sababu wanafikiri ni maisha yasiyo na furaha. Wanadhani kuwa ukimcha Mungu basi maisha yako yatakuwa ya kukosa raha. La hasha, utakatifu si kukosa furaha, ni furaha ya kweli inayotoka kwa chanzo sahihi. Mtu aliye mtakatifu hucheka kwa utulivu, hulala kwa amani na hufanikiwa kwa neema ya Mungu. Anaishi na kusudi, si kwa mtikisiko wa kila wimbi la dunia. Na maombi, oh, nguvu ya maombi ni silaha ya mwenye imani, ni zana ya wapiganaji wa kiroho. Katika kizazi chetu ambacho kimeamini kuwa kila kitu kinaweza kutatuliwa na akili pekee, tunahitaji kurudi kwenye magoti, kwa sababu kuna vita huwezi kuishindwa kwa kujua watu au kwa kuwa na pesa, bali kwa kuinama mbele za Mungu na kusema, si kwa uwezo wangu, bali kwa Roho wako, ee Bwana. Nataka niseme hivi. Kizazi hiki kinahitaji kuamka. Tumechoshwa na dini ya mazoea, tunahitaji uhusiano wa kweli na Mungu. Sio muda tena wa kucheza na wokovu. Dunia inabadilika kwa kasi, lakini neno la Mungu halibadiliki. Kama kijana, kama mzazi, kama mwanafunzi, kama kiongozi, kuitwa kuwa mtakatifu si chaguo, ni hitaji, na njia ya kuanza ni rahisi. Tumia muda wako mbele za Mungu, omba, tafakari, samehe. Usingoje hadi dunia ikushtue kwa huzuni ndipo urudi kwa Mungu. Anza leo kuwa kijana wa tofauti, kuwa mwanga katika kizazi kilichojaa giza. Na ukikosea, usikate tamaa. Maisha ya utakatifu si ukamilifu wa ghafla, ni safari ya kujifunza, kuanguka na kuinuka tena ukiwa mikononi mwa Mungu. Wewe unaweza kuwa sauti ya mabadiliko, wewe unaweza kuwa mfano wa kizazi chenye hofu ya Mungu. Mpendwa, hii imekuwa tafakari ya maisha sehemu ya 7, tafakari ya roho, tafakari ya kusudi. Mpaka tukutane tena kwenye tafakari ya maisha sehemu ya 8. Tembea katika utakatifu, omba bila kukoma na simama kama taa juu ya mlima. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Eddson